Hama halafu yakaja maendeleo hapo baadaye, kusiwe na tatizo au ukosefu wa mtaa fulani kutambulika. Kwa hiyo hii ni mitaa ambayo inafuata michoro iliyopo. Nitoe tu mfano kwenye maafa yaliyotokea katika mji mdogo wa Katesh kule Hanang. Kwa kutumia mfumo huu mpaka watu walikuwa wanakaa pembezoni mwa milima waliweza kutambulika, ambao nyumba zao ziliondoka. Lakini maeneo ambayo ukienda kwenye mlima mtu amepandisha nyumba yake, unaweza usione sana kwamba kuna mtaa. Lakini serikali ilizingatia eneo lolote linaloweza kukalika liwe linaweza kutambuliwa katika mfumo huu. Kwa hiyo eneo hilo nilikuwa nakushauri uangalie uwezekano wa kununua kiwanja huko kwenye eneo hilo. Kwenye michezo, alichozungumza Mheshimiwa Waziri alikuwa anahamasisha uzalendo kwa timu zetu. Na katika lugha za michezo, waandishi wa michezo tunafahamu. Mimi nilikuwa wakati fulani mwandishi wa michezo na niliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari za michezo TASWA. Sisi tukizungumza 80% utani, 20% tunazungumza vitu vimekaa vimenyoka. Ukizungumza habari zinazohusisha Simba na Yanga, ukang'ang'ana ukizungumza kitu kama kilivyoandikwa mahali fulani hivi, unafika mahali unawachosha watu. Hizi ni timu zinazopenda utani, ni timu zinazopokea ujumbe wakati mwingine kwa lugha rahisi. Si kweli kwamba Mheshimiwa Waziri alimaanisha pale itakaguliwa passport. Anayejua passport ya halali na isiyokuwa halali ni idara ya uhamiaji. Hakusema idara ya uhamiaji utaenda uwanjani pale. Kwa hiyo katika ushabiki huo huo wa mpira watu wamelifanya jambo hili la mzaha, wamelikuza mpaka Mamelodi wamesikia, wameingia woga na wameandikiwa na TFF. Lakini mimi nachoshauri tu wa Tanzania tuonyeshe uzalendo siku hiyo, na tutarajie kwamba Mamelodi watafungwa magoli ya kutosha, na siku inayofuatia pia, na siku itakayokuwa imetangulia Al Ahly nao watakuwa wameshafungwa magoli ya kutosha. Kakangu Alan Lao amezungumzia elimu.